Tukufu, ndugu zangu wa Kiislamu, wazazi, majaji pamoja na wote mliohudhuria katika siku hii ya leo, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kazi nilionayo ni ya kumkaribisha mgeni rasmi katika viwanja hivi katika mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an kwa shule za Ibn Jazari. Ndugu zangu, katika wiki iliyopita katika nchi yetu ya Tanzania, kwa hasa wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii, kulikuwa na mshangao mkubwa wa watu wengi pale ambapo walipoona clip au video fupi ambayo ilisambazwa kwa kasi kubwa sana. Video ile ilikuwa inawaonyesha mabinti ambao wamevaa hijabu, ambao hao ni mabinti wa Kiislamu, na anaonekana katika video ile kijana mmoja ambaye amevaa kofia ambayo ni ya Kiislamu. Kilichowashangaza watu wengi ni hatari kubwa ambayo vijana wale walikuwa wakiifanya, ambapo inaonekana vijana wa kiume wanacheza pamoja na mabinti wale ambao ni wa Kiislamu, kwa kifupi kabisa wakiwa wanakatika, kwa hatari kubwa kabisa, hatari kubwa. Kwa hiyo maswali ni mengi ambayo watu wengi ambao waliona ile video fupi wakijiuliza, ni nani wa kumlaumu? Imam, viongozi wa Kiislamu wanaweza wakakimbia hii lawama? Madrasa zinakimbiaje hizi lawama? Walimu wa madrasa watakimbia vipi hizi lawama? Wazazi wanakimbia vipi hizi lawama? Kwa hiyo kuna bwana mmoja alikuwa ameandika katika WhatsApp, katika makundi mengi ya WhatsApp, na message yake katembea vilivyo pia. Yeye akamaliza kwa kusema kila mmoja atalaumiwa, kuanzia imam, mwalimu wa madrasa, sisi ambao ndio shule za Kiislamu, wazazi, na kila mmoja ataweza kuulizwa na ataingia katika hizi lawama. Lakini baadhi ya wengi katika wachunguzi wa mambo na ambao wanaangalia haya mambo, ukiangalia katika comments nyingi ambazo zilizotolewa, wengi wanasema mbona hayo ni ya kawaida, mbona hayo tuliyafanya. Lakini inawezekana kwa sababu tu video ile imekuwa imeonwa na watu wengi, ndio wanasema jamani, mbona ni ajabu, mbona ajabu. Lakini baadhi ya watu wengi wanaona kwamba kwa ulimwengu wa sasa tulionao, hilo sasa hivi ni jambo la kawaida. Ndugu zangu, video fupi ile inatuonyesha namna gani malezi aidha katika jamii ya Kiislamu au jamii ambayo sio ya Kiislamu, namna gani mmomonyoko wa maadili umekuwa katika jamii yetu. Ndugu zangu, kwa kweli tunao au tuna kazi kubwa sana ya kimalezi katika jamii yetu, Na hasa kutokana na maendeleo ya teknolojia, lakini pia na hiki tunachokiita utandawazi. Utandawazi umetumaliza. Tumekuwa waathirika wakubwa wa utandawazi, wazazi, wanafunzi na kila mmoja. Leo hii kwa sisi wazazi, unaweza ukachukua masaa 3 upo kwenye Instagram, lakini kusoma Qur'an walau karatasi moja inatushinda. Kwa wanafunzi pia usiseme kwa namna hiyo. Kwa hiyo kila mmoja, huu utandawazi umetupata pakubwa kabisa. Siku hii ya leo na katika uwanja huu, wazazi tunashuhudia vijana wakishindana katika kusoma Qur'an. Sisi tunasema ndugu zangu, hayo yaliyotokea katika video fupi kwa mmomonyoko wa maadili unaoendelea katika jamii zetu, sisi ndugu zangu tunawapa solution ya namna gani watoto wetu watalelewa. Kazi hii inayofanyika hapa Ibun Jazari ndiyo solution ya malezi, ndiyo solution ya jamii inayoendelea huko kwa namna haya tunayoyafanya. Wale mabinti ambao wameshindana, umehifadhi Qur'ani nzima, sisi hatutarajii kuwaona huko mtaani wakichukuliwa video wakikatika kwa namna ile kama wale vijana, kama wale mabinti. Hatutarajii hilo. Wale vijana ambao tumeona wakishindana leo katika siku ya leo, hatutarajii kama watakuwa Panyarodi au Simba Road. Hatutarajii hilo. Kwa hiyo ni wito wangu ndugu wazazi, ni lazima tuunge juhudi hizi, juhudi zinazofanywa hapa, sisi ndio wa kuziunga mkono. Waleteni watoto wenu kwenye vituo hivi ndugu zangu. Hakuna kwa namna yoyote tunaona kwamba tunaweza tukanusurika na jamii tulionayo isipokuwa ni kuwapa vijana wetu Qur'an. Qur'an ndio mwongozo sahihi wa maisha yetu. Kwa hiyo kama una ndugu, jamaa, marafiki, wapeni habari. Wapeni habari yale tunayoyaona hapa, ndiyo nusra ya jamii tulionayo. Lakini sasa hivi kumekuwa na msiba mkubwa sana. Wazazi, dunia tumeiweka mbele. Kuna mzazi mmoja tulikutana naye wiki iliyopita, yeye anasema tu kwamba hata kwa namna akiona hizi uniform anasema hapana, mnamzeesha mwanangu jamani, mnamzeesha mwanangu. Anataka mwanawe avae kisketi, mwanawe aonekane nywele. Lakini tukasema unajisha, wewe ni Muislamu? Ni Muislamu, ni Muislamu. Lakini tuna sasa kazi ya dawa ambayo tulionayo ni kazi ya dawa. Dawa bado haijafika. Kwa hiyo kumbe kuna Muislamu anaweza simlete mwanawe katika shule hii kwa sababu tu ya juba, anaona ni kumzeesha mtoto wake. Kwa insha Allah sisi tunaendelea kutangaza, na miongoni mwa haya matukio haya ni ya kuwatangazieni nyinyi wazazi na kuutangazia umma kwamba katika kituo hiki ni kituo ambacho kinaweza kikawazalisha mabinti na vijana wenye kuelewa dini yao, wenye kumuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni Waislamu wema, wakawa ni raia wema, lakini pia ikawa ni solution ya mmomonyoko wa maadili ambao tulionao katika jamii tulionayo. Ndugu zangu, hivi sasa tupo katika udahili wa wanafunzi, interviews zinaendelea na insha Allah tutaendelea tarehe 19 mwezi huu, tunaendelea na interview. Kwa hiyo wapeni habari ndugu jamaa na marafiki, wawalete watoto wao katika vituo hivi, huenda ikawa nusra kwetu sisi, alhamdulillah. Lakini la mwisho kabisa ndugu zangu, tunaona sasa hivi mvua imekuwa ni shida, lakini Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubeir akiwa katika Maulid pale Masjid Manyema Alitupa ujumbe Waislamu wote kwamba jamani, haya pia ni kutokana na maasi yanayoendelea. Na kwa kweli ukiangalia katika comments za ile video fupi, wengi wakawa wanatoa conclusion, na ndio maana mvua hainyeshi kwa haya ambayo yanaendelea. Kwa ndugu zangu, na inasihi nafsi yangu pamoja na kuzinasihi nafsi zenu kuendelea kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na baraka ya mvua iende kunyesha. Nichukue fursa hii kumkaribisha ndugu mgeni rasmi uzungumze na Waislamu katika uwanja huu wa leo. Wazazi wana hamu kubwa ya kuyasikia kutoka Ibn Jazari, na iwe basi ni jumbe kuelekea huko wanakotoka.